Asante zaidi, shukran zaidi. Basi mtazamaji wa kwangu pale nyumbani, runinga kwako ni Pepeta TV, ikiwa ni mida ya saa ngapi? Mida ya saa ngapi pale kwenye saa ya kwako pale. Basi kama kawaida, kama dawa, kipindi hewani ni Sauti ya Mwananchi pale. Kumbuka kwamba unaweza tufuatilia moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii kama Pepeta TV pale kwenye YouTube, pale kwenye Instagram na kwenye Facebook Pepeta TV, tupo live, ukipenda tupo mbashara. Leo hii tupo kwenye mfanyabiashara tu kujaribu kuzungumza naye tujue kwamba mambo inakuwaje kwenye biashara pale. Habari ya ndugu yangu?
Nzuri sana. Mimi niko salama.
Wakenya wanaweza kwamba leo hii tunazungumza na nani?
Mimi naitwa kama Kase ama Junior Costa. Sasa hiyo ndio majina yangu kamili.
Na ndugu yangu anaitwa nani? Ndugu yangu ameogopa pale. Junior Foster, tukizungumzia masuala na biashara, biashara ipoje wakati huu?
Saa hii biashara siwezi sema ati ni ngumu ama ni rahisi, lakini saa hii biashara mahali iko ni ngumu sana.
Wanasema kama biashara ni ngumu zaidi. Ukijaribu kulinganisha wakati uliokuweko pale nyuma kidogo na sasa hivi, mambo yakoje katika biashara?
Nikisema last maisha ya nyuma biashara ilikuwa mzuri, kila kitu ilikuwa sawa, lakini saa hii kila kitu ukiangalia sales imeenda juu, kila kitu imepanda. So saa hii ni kunare.
Labda kwa ma area MP, kwa wale wabunge ambao kwenye parliament ambao wanapitisha sheria, unaweza waambiaje kuhusiana na biashara?
Mimi naweza waambia kwanza waangalie budget, waangalie vitu zenye zimeenda juu kama hizi vitu za kawaida, wa reduce standard of living. Saa hii iko very high. Yeah.
Na kwa kijana ambaye yuko pale nyumbani unampatia ushauri upi? Kwa kijana ambaye anataka kuanza biashara.
Mimi naweza mshauri hivi, ajikaze tu, hii maisha ni kujikaza. Kama wewe jikaza tu kimwanaume. Na tena naweza sema utaona tu miujiza.
Imekuwa nzuri, imekuwa tamu. Tumekuwa naye mfanyi biashara mwite Kase pale hapa kwenye duka, na kwamba cha msingi ni kwamba ujikaze, na anasema kwamba wabunge waangalie budget wanapotengeneza sheria ili mambo yamekuwa yakuwe sawa, yakuwe sawia. Basi narejesha kwako studioni pale, nimekuwa wa kwako nahodha MC Grand.